Mtazamaji wangu, karibu leo tarehe ya 6 ya mwezi wa tatu, tarehe 6 ya mwezi wa tatu, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi ni Mwalimu Baraka, na jana nimeanza kukupa sehemu ya pili ya wazo letu la tunalotembea nalo kwa sasa, ya kwamba usitegemee fedha mali, tegemea fedha, usitegemee fedha mwili, tegemea fedha roho, kwa sababu haina mipaka, itakufanikisha zaidi kuliko kutegemea fedha mwili. Fedha mwili inaleta maumivu, ina limitations, ina mipaka kama ambavyo tumekwisha kujifunza. Ili uwe nayo lazima uwanyang'anye wengine, hauwezi kuwa nayo na wengine wakawa nayo. Ili uwe nayo unaweza ukajikuta unadhuru wengine, unamwaga damu. Mithali anatuambia ile sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 16, Luka 12:15. Ili uwe nayo lazima uwe na uchoyo. Hiyo ni fedha mwili ukitegemea, kwa hiyo ina madhara. Jana nimeanza kukusemesha, sasa tegemea fedha roho, kwa sababu roho haina mipaka. Na nikaanza kwa kusemesha kwa neno la Kiebrania ambalo linaitwa kesef. Nikakupa tafsiri ya kwanza ya neno hili kwa kuchukua neno la kwanza na la mwisho la neno kesef ambalo unapata neno kaf. Nikakwambia ni palms of my hand, viganja vya mikono yangu, au soles of my feet, maana yake nyayo za miguu. Na jana nilikwambia palms of my hand maana yake ni kwamba ili uwe na fedha lazima uwe mbunifu, uwe mbunifu. Na mikono Mungu ameitengeneza kuipa viganja kwa ajili ya kuleta ubunifu. Kumbukumbu 24:19, Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Alikupa Mwanzo 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo Mungu alifinyanga, alitengeneza kwa mikono yake, akamtengenezea umbo mwanadamu, na huo ndio ubunifu ambao Mungu anataka uwe nao ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Na tafsiri ya pili ya neno kesef nilikwambia ni nyayo za miguu, nyayo ya miguu. Na hii inamaanisha ili fedha iwe na thamani kiroho lazima itembee, lazima izunguke. Kazi ya nyayo za miguu ni kukanyaga na kumiliki. Kwa hiyo ili iwe na umiliki wa uchumi, kazi ya unyayo wa miguu ni mwendo, lazima hiyo fedha izunguke, lazima izunguke, lazima izunguke. Kwa hiyo usiishie tu kubuni na kutengeneza vitu, hivyo vitu ulivyovibuni na kuvitengeneza vitembee, viende eneo la soko ili viweze kufetch, viweze kupata thamani yake na uweze kufanikiwa kiuchumi. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 15. Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 15, Biblia inasema kazi yao wapumbavu, kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja. Kumbuka kazi ni kwa mikono, kazi ni kwa mikono. Kumbukumbu 24:19, nabarikiwa kazi ya mikono yako. Kwa hiyo anaposema kazi ya wapumbavu huwachosha kila mmoja, wamefanya kazi kwa mikono yao, wamekuwa wabunifu. Hakuna shida na hilo, lakini huu ubunifu wao hata kama wako kwenye kikundi unawachosha kila mmoja, ni zaidi ya mtu mmoja, wameweka mawazo yao pamoja, kwa mikono yao wamefanya kazi, wamekuwa wabunifu. Alafu angalia kipengele cha pili, kwa nini wanakuwa wapumbavu? Biblia inawaita inasema, kwa sababu maana hajui hata njia ya kuendea mji. Kwa hiyo ili uwe na maarifa kwenye kupata riziki yako ya kila siku, kwenye kuwa na hali nzuri ya kiuchumi, usiishie tu kubuni vitu na kutengeneza vitu, ujue na njia ya kuendea mji. Mji ni marketplace, ni eneo la soko, eneo la soko. Kwa hiyo ujue kubuni, lakini pia ujue kupeleka hicho ulichokibuni sokoni ili kikutane na watu. Tengeneza vitu, buni vitu, umba vitu, usiwe mvivu wa kuvipeleka kwenye soko. Hiyo ni siri ya kufanikiwa. Kibuni vitu kabaki navyo, hivyo havina thamani. Lazima viende kwenye eneo la soko, njia ya kuendea mji ambako kuna uhitaji na watu wabadilishane hiyo kazi yako uliyotengeneza na fedha. Sisi tumekulia kule vijijini, utajua ya kwamba kwa mfano kuna watu wanatengeneza vyungu vijijini. Na akitengeneza vyungu unajua ni kazi ya mkono. Anachukua udongo wa mfinyanzi, ni muhunzi, anaumba umbo la mtungi, anaweka na decorations au umbo la chungu, anafanya kazi ya mikono yake kutafuta kuni, labda anaoka kile chungu au ule mtungi, kinakuwa tayari kwa ajili ya kutumika. Na sasa akishatumia kule kijijini, kuna siku zinaitwa siku za soko. Kwa hiyo utaona watu wengi wakitoka vijijini wanatembea kwa miguu yao, wamebeba mitungi, wamebeba vyungu, wanapeleka wapi? Mjini ambako ni sokoni. Wanaita siku za soko wengine. Nini wanatafuta? Kwa sababu mjini kuna watu wana fedha, wana muda wa kufinyanga. Kwa hiyo wanabadilishana kazi yao ya ufinyanzi, kazi ya mikono yao na fedha ambayo wale walioko mjini walionayo, nao wanachukua kazi ya mikono yao. Kwa hiyo ili ufanikiwe, fikiri huyu muhunzi ametengeneza chungu, amebaki nacho kijijini, hakuna mtu anahitaji. Pengine kila mtu anajua jinsi ya kufinyanga chungu.
Kila mtu anajua labda jinsi ya kutengeneza mtungi, hakina thamani, ataishia kugawa bure au kwa thamani ndogo sana, lakini kwa sababu amejua njia ya kwenda sokoni anapata fedha. Kwa hiyo hakikisha kila kitu ambacho umebuni kwa akili na kwa mikono yako kakitengeneza kinafika sokoni, kionekane kwa mtu ambaye ana uhitaji. Hapa nitasisitiza jambo moja, soko sio lazima tu iwe soko hili ambalo tunalizungumza la kwenda kuuza vitu. Soko inaweza ikawa eneo lako la ajira. Kama umebuni kitu, umekitengeneza kwa mikono yako, unaona ni kitu kinafaa ofisini, soko lako ni bosi wako. Kwa hiyo hakikisha bosi au mtu mwenye maamuzi kwenye hiyo kampuni anajua kwamba kuna kitu umetengeneza, kwa sababu namna hiyo ndivyo kitakavyovuna thamani. Soko inawezekana ikawa ni huduma yako. Hakikisha ni kitu umekitengeneza, umebuni, kinafika sehemu ambayo hiyo huduma inahitajika. Una watu unawahudumia, hakikisha wamepata kile ambacho umekivuna. Fikiri mtu ambaye unawekeza kwenye huduma, umefanya kazi na mikono yako, labda umefunga, umetafuta mafunuo na umepata mafunuo, na baada ya kupata yale mafunuo hauwahubirii watu au hauwaombei watu, yatabaki kuwa ya kwako. Utakuwa na nguvu za Mungu ambazo umezizika, kama ningesema, zimekaa ndani, hazina kazi ya kufanya. Kwa hiyo wakati unapotafuta nguvu za Mungu, unakuwa mbunifu, kusoma, unapata mafunuo, ni kazi ya mikono yako. Hakikisha unaongezeka kwa namna gani? Na ndivyo ilivyo kanuni ya kimbingu. Kanuni ya mbingu, kadri unavyotoa ndivyo unavyoongezeka. Kwa hiyo ukiona una mafunuo, upako wa Mungu uko kwako, siri ya kuongezeka zaidi ni kutoa. Kwa hiyo nenda kafundisha wengine. Siri ya kuongezeka ni kuombea watu. Hakikisha umeombea watu wenye uhitaji. Tafuta mtu mwenye uhitaji, muombee. Tafuta mtu ambaye ana shida, utatue shida yake kwa ule upako ambao tayari umetengeneza. Hiyo inakuwa ni kupeleka kazi yako sokoni. Kadri unavyofanya hivyo, unatengeneza mazingira ya Mungu kukuongeza kwenye hilo eneo, kukuongeza, na pia kazi yako inakuwa ina thamani. Haina maana ya kuwa na upako wa Mungu na nguvu za Mungu afu umezificha. Lazima uziende utumike, zionekane, watu wafaidike na hizo nguvu za Mungu na Mungu akutumie zaidi. Haina maana ya ubunifu umefanya ofisini kwako afu umekaa nao. Hakikisha wanaohusika au wanaotakiwa kujua wamejua, kwa maana nzuri, sio kwa maana ya kujionyesha, lakini wamejua kitu umechokibuni. Namna hiyo ndivyo ambavyo kinavuta thamani katika ulimwengu wa roho. Tukutane kesho saa 12 asubuhi kwenye tafakari nyingine ya neno la Mungu, kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Amen.